Sasa nataka nijue. Hapo hapo inatosha. Dogo, nani kakwambia ukatize msafara wewe?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbokwenyi, Mihanyenyi, Onzoku wenyu, Magondenyi. Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wetu wa ujenzi na mbunge, Mheshimiwa Antony Peter Mavunde, mbunge wetu mahiri wa jimbo la Dodoma na waziri wa madini, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Ntyuka, Mhandisi Besta, CEO wa TANROADS, Regional Manager TANROADS, Engineer Zuhura, Mheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenyekiti wa wilaya mzee wangu Charles Mamba, katibu mwenezi ndugu yangu Amani Mlagizi, wakandarasi kampuni la Chiko, Mhandisi Mgalula, mhandisi miundombinu wa ofisi ya mkuu wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, ndugu zetu wananchi wa Ntyuka, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu zangu, heri ya mwaka mpya. Hongereni kwa kuvuka salama.
Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwanza tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amejalia tumeamka wengi tukiwa salama, lakini amejalia pia, ingawa ni siku ya mapumziko, wewe Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ya wataalamu wa wizara na sisi watendaji wa serikali tukaunga mkono kauli ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba kazi
iendelee.
Watu wanapokuwa na changamoto kama hizi za barabara wanashindwa kupita hapa na pale. Mheshimiwa Waziri, imekupendeza ututembelee leo, tunakushukuru na tunakukaribisha sana. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, salamu zangu wakati nasema nilianza na itifaki. Naomba uridhie itifaki hiyo kuwa ndio utambulisho kwa madhumuni ya muda, na watu hao wamekaa muda mrefu wa kusubiri kusalimiana na wewe. Kwa hiyo nitoe nafasi hii kwa Mheshimiwa mbunge wetu tunayempenda sana Mheshimiwa Antony Peter Mavunde aweze mosi kusalimia, lakini kama mwakilishi wa wananchi aweze kusema kidogo kwa details kero hii hususan kubwa ya barabara ambayo wewe ndio mwenye sekta, na baada ya hapo atanirejeshea nipige maneno kidogo nikukaribishe uweze kuongea na wananchi hao. Wangapi wako tayari kuongea na mbunge wetu Mavunde? Anyoshe mkono hivi. Antony Mavunde oye! Mavunde
Mitano tena.
Hiyo haijaeleweka bado. Mavunde
Mitano tena.
Ila kabla yake Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Samia
Mitano tena.
Ya ukweli kweli, Samia
Mitano tena.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mbunge, aanze Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe sasa usalimie na baada ya hapo tupe nafasi Mheshimiwa Waziri. Karibu sana. Makofi mengi kwa Mheshimiwa mbunge.
Ntyuka oye!
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ndugu yangu Abdalla Hamisi Ulega, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Musa Shekimweri, nitambue uwepo wa kamati ya usalama ya wilaya, lakini vile vile nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Dodoma, Waheshimiwa madiwani kutoka kata ya Ntyuka na kata ya Kikombo, viongozi wetu wa chama wote mliopo, ndugu wananchi. Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. Siku hii Mheshimiwa Waziri tulisubiri kwa hamu kubwa sana kwa sababu ya changamoto hii ya barabara, lakini kipekee nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Najua umetembea safari ndefu, ukija hapa unaumwa, na katika hali ya kawaida siku ya leo ungeweza kuahirisha hii ziara. Najua umeamka unaumwa na mpaka mchana nilikuwa sina kama utakuja Dodoma, lakini nashukuru nimekuona Dodoma, nimekuona Ntyuka. Mimi nisichukue muda wako mwingi, naomba uniruhusu yale ambayo nimekuwa nikikwambia, kwa sababu na mimi napata pressure kutoka kwa diwani wangu yuko hapa, na mimi naipokea na kuletea wewe. Mheshimiwa Waziri, Dodoma tumepata bahati ya kupata miradi mingi sana ya barabara. Kwa barabara za TARURA, sisi hapa ndo tunaongoza kwa mtandao mrefu wa barabara za lami nchi nzima. Tuna barabara ya kilomita 249.12. Wa pili anayefuatia ni Kinondoni ana 223. Dodoma jiji ina kata 41. Ndio sehemu pekee Tanzania nzima yenye kata nyingi kuliko eneo lingine lolote. Pamoja na wingi wa kilomita hizi za barabara za lami na kuongoza, yako baadhi ya maeneo ambayo bado yana changamoto barabara ya lami kuingia katika kata husika. Mheshimiwa Waziri, barabara hii ya Ntyuka Mvumi Kikombo yenye urefu wa kilomita 76 ambayo inaanzia hapo Kilimani ni barabara yenye historia ya miaka mingi sana, tangu mimi nikiwa mdogo. Ni barabara ambayo wananchi walikuwa wakililia na wakitamani kuona inajengwa kiwango cha lami. Katika kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri, kwa mara ya kwanza katika historia tumeiona barabara hii ikiwa katika hatua hii, na wananchi walifarijika sana kuona hatua za mwanzo za ujenzi wa kiwango cha lami. Na hii ni historia ambayo Mheshimiwa Rais anakwenda kuiandika, kwa sababu tumelia kwa miaka mingi sana kwenye hii barabara. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mazuri hayo yote makubwa yaliyofanyika, wananchi walipata imani kubwa sana, waliona mkandarasi ameanza kujenga hii barabara. Lakini barabara hii Mheshimiwa Waziri imesimama kwa muda mrefu sana, na kuna wakati kama mwakilishi napokea hoja za wananchi wa Ntyuka. Bahati nzuri mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na moyo mkubwa sana, sio wa ugonjwa, na moyo wa kupokea. Kwa hiyo huwa napokea zile hisia za wananchi bila kujenga chuki wala kuwafanya wananchi hao kwamba ni maadui, kwa sababu najua wanachokisema ni sehemu ya wajibu wetu sisi viongozi. Akamlilie nani kama sio mbunge wake? Kwa maneno yote ambayo yatasemwa mimi nayapokea, kwa sababu kubwa ni kuona barabara hii inakamilika. Mheshimiwa Waziri, barabara hii ukiwa unapandisha hapa itaunga pale Kilimani, lakini Mheshimiwa DC alisema vizuri, treni ya SGR ikifika eneo la Ntyuka hapo ndo spidi inapungua kwa sababu ya ile pass over. Na hapo ndio sehemu ya mandhari ya kuona pia na barabara za lami na utalii wa miundombinu. Wakifika hapo nakutana na vumbi, Mheshimiwa Waziri. Sisi tungetamani kuona inakamilishwa kwa kiwango cha lami, barabara hii iweze kupitika kwa urahisi zaidi. Manufaa ya barabara hii kukamilika, Mheshimiwa Waziri, ni haya yafuatayo. Cha kwanza itawapunguzia adha ya wananchi wa Ntyuka na gharama ya usafiri kutoka hapa kwenda mjini ambapo sio mbali sana, lakini gharama ambayo wanaitumia kwa bodaboda na bajaji ni kubwa sana kwa sababu ya aina ya barabara ambayo tunayo hapa. La pili, Mheshimiwa Waziri, tuna hospitali yetu hapa ya DCMC.
ambayo inatoa huduma kwa wananchi wa Dodoma, mikoa ya jirani na maeneo mengi ya nchini Tanzania wanakuja hapa. Moja kati ya changamoto kubwa pia ni namna ya kuweza kuifikia hapo kwa uharaka na pasipo changamoto yoyote. Kwa hivi sasa changamoto imekuwa kubwa sana. La tatu, Mheshimiwa Waziri, barabara hii baada ya kukaa muda mrefu, hofu yangu ni kwamba serikali itaingia gharama mara mbili. Katika hali ya kawaida, wananchi wengi wakikutana na ugumu katika barabara diversion, wanahamia katika barabara ambayo haijakamilika. Mwisho wa siku hasara inaturudia sisi serikali. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri ulichukue hoja hii kwa uzito mkubwa sana. Wananchi hawa Ntyuka wamekaa muda mrefu hapa, wanatamani wasikie neno lako moja tu, mkandarasi anarudi lini barabara ikamilike. Hiyo ndio hoja ambayo wananchi wa Ntyuka wanatamani kuisikia. La pili na la mwisho, Mheshimiwa, barabara hii ikiwa inakuja ni maendeleo, tunakubali inawagusa watu. Wako watu ambao nyumba zao zinaguswa na maeneo yao yanaathiriwa. Tunalo swala la fidia. Mheshimiwa Waziri, nikuombe pia, kwa sababu leo ndio uko hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa atatusaidia, lakini wako wananchi wetu ambao wanaguswa na barabara hii, tunao changamoto ya fidia. Tungefurahi pia wananchi leo wasikie serikali imefikia wapi katika eneo hilo. Na Mheshimiwa Waziri, ndio maana diwani wa kata ya Kikombo ndugu yangu Manyono na yeye amekuja hapa asikie, kwa sababu inawagusa mpaka kule kwao. Ndio iliyobaki changamoto moja kubwa ambayo naamini haya yako ndani ya uwezo wako, na niliwaambia wananchi leo ukija serikali itakuwepo hapa, Dr. Samia atakuwepo hapa, wataisikia kauli ya serikali. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata. Ana sehemu yake kubwa sana katika jambo hili. Mheshimiwa diwani yeye bahati mbaya sana ni mkimya sana. Kuna wakati hawezi kusema, huwa najitahidi kumsemea, lakini anajitahidi sana. Anafanya kazi yake, anatimiza wajibu wake. Amekuwa akinisumbua sana juu ya jambo hili. Na mara zote usumbufu wa diwani ndio ambao unakuja kuchukua na kuleta wewe. Kwa sababu sio wananchi wote wako kwenye kundi lile la WhatsApp la Ntyuka, wengine hawapo mle ndani. Lakini namna pekee ya kuwasemea ni Mheshimiwa diwani kufikisha kwangu. Mheshimiwa Waziri, nimeyapokea yale yote ya wananchi wa Ntyuka pamoja na Mheshimiwa diwani. Hayo ndio hasa hoja kuu na za msingi za wananchi wa Ntyuka wanataka kuzisikia. Kero yao kubwa ni ya barabara, wanatamani kumwona Chiko yuko hapa barabarani na barabara hii ikamilike, ili ikifika Oktoba wakampe heshima kubwa sana mama yetu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo nakushukuru sana. Asante sana. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, nikurudishie mic kuendelea na utaratibu. Nakushukuru sana.
Ndugu zangu, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge kwa kuwasilisha taarifa hiyo kwa kifupi lakini kwa ufasaha kabisa. Mheshimiwa Waziri, pamoja na yote ambayo Mheshimiwa mbunge ameyasema, mimi nirejee pata kifusi kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Na wengine mnafahamu nilikuja hapa. Nilikuja kuhakikisha ya kwamba hamuonewi katika viwango vya fidia, sivyo? Viwango vya fidia halali vile ndio muweze kulipwa. Na wakati fulani kulikuwa na malalamiko fidia ilifanyika pasina watu kuthaminiwa vizuri, tukasema zoezi hilo lirejewe ili lifanyike kwa ufasaha, na hayo yalifanyika. Kwa hiyo hizo hatua zingine, Mheshimiwa Waziri, tayari una taarifa, tutakuwa tayari kupokea maelekezo yako, lakini niwahakikishie zile hatua za ofisi zetu sisi kwa maana ya vikao vile vya public hearing tulishafanya. Ninafahamu tuna majedwali ambayo tuliyaidhinisha ya karibu bilioni 7.4 tayari kwenye hatua ya pili sasa na ya mwisho ya fidia, ili barabara sasa nzima upande huo wa Dodoma na upande wa Buigiri kule Chamwino uweze kukamilika. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya na kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, ina heshima sana kukukaribisha uweze kuongea na wanantyuka, na sisi kama serikali ya mkoa na wilaya tuko tayari kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi kwa haraka na kwa ufanisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mko tayari kumsikiliza waziri? Hebu tumpigie makofi mengi wakati anaongea na sisi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Ntyuka hoye! Mama Samia hoye! Waziri Mavunde hoye! Diwani wetu hoye! Diwani wa Kikombo hoye! Asante sana. Mheshimiwa Comrade Jabir Shekimweri, mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma na kaimu mkuu wa mkoa kwa siku hii ya leo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Comrade Antony Peter Mavunde, kijana na mtumishi wa wanadodoma, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Dodoma, mwenyekiti wa kata na viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa, mtendaji mkuu wa wakala wetu wa barabara TANROADS wa taifa Engineer Mohamed Besta, wakurugenzi wa barabara nchini niliofuatana nao huko hapa, naomba mnyoshe mikono kutoka wizarani, na wale wa kutoka TANROADS wote mnyoshe mikono wakurugenzi, ikiwa ni pamoja na meneja wetu wa barabara wa mkoa wa Dodoma Engineer Zuhura. Lakini vile vile naomba niwaoneshe na niwarudishe tena hapa mbele yenu wakandarasi wetu Chiko uko hapa, lakini vile vile na China First. China First? Okay. Asante sana. Wananchi wa hapa Ntyuka, wazee wangu, wakina mama na vijana wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kunijalia leo niko hapa Dodoma katika eneo hili la Ntyuka. Naomba nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, kijana na mtumishi wa wana Dodoma, Comrade Antony Peter Mavunde kwa kunialika katika ziara hii leo siku ya Jumapili. Niko na watumishi wa serikali, watendaji wetu na ninyi wana Dodoma mkiwa mmejitokeza kwa wingi sana. Comrade, asante sana kwa kunileta. Nakushukuru kwa sababu Antony kule bungeni ana majina yake ya utani, na nyinyi kwa sababu ndio mliomtuma kazi, naomba niwaambieni hayo majina yake ya utani. Nikikutana naye mimi, jina lake la kwanza ninalomtambua nalo ninamwita Ntyuka Kikombo, huyu bwana. Na jina lake la pili anaitwa Hombolo. Analo na jina la tatu linaitwa Ihumwa Marshal SGR, Marshalling Yard. Hayo ni majina maarufu akifika kule. La kwanza hili Ntyuka Kikombo kupitia Mvumi Makulu, na amenifikisha leo. La pili Hombolo, na la tatu hilo la Marshalling Yard SGR kutokea Ihumwa. Kwa nini tumempa majina haya? Hana salamu nyingine. Mimi ni rafiki yangu, ni kijana mwenzangu, ni katika vijana ambao tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeaminiwa na taifa hili, na ndio maana hatujali Jumapili, hatujali kusema eti unaumwa, labda iwe ni kitu cha kuumwa cha kukulaza. Na ndio maana tunajua kwamba ninyi wazee wetu mnajivunia sisi vijana wenu, kwa sababu hatuna jambo la kikwazo la kusema usifanye kazi. Na ndio maana nchi imetuamini, na ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyu bwana jana alikuwa Dar es Salaam anapokea viongozi wa nchi, na yeye alipata fursa ya kumpokea Rais wa Afrika ya Kusini kwa niaba yetu sote, na amemsindikiza hii leo asubuhi, na saa hizi iko Dodoma. Na mimi alikadhalika nilikuwa Dar es Salaam, lakini tukakubaliana tunacho kiporo cha watu wa Dodoma hapa Ntyuka, lazima tukafanye kazi, na sasa tuko hapa. Rais Samia oye! Tayari waambieni wana Dodoma, katika ujio wetu tulimwaga Mheshimiwa Rais kwamba tumemaliza kazi aliyotutuma ya kupokea ugeni mkubwa unaokuja kujadili amani ya majirani zetu na amani ya eneo letu hili la ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati. Tukamwambia tunarudi haraka sana Dodoma kwa sababu tuna kazi ya kwenda kufanya kule.
Rais Samia ameturuhusu, lakini mimi amenipa salamu zenu za upendo wana Dodoma. Rais Samia anawapenda sana na ameniambia na kunituma niwaambie anawapenda sana, na ndio maana tuko hapa sasa hizi. Na nimepita hii barabara na nimefuatana na wakandarasi hawa. Sababu mkandarasi anayefanya kazi hii ni huyu Chiko, ana kipande cha kilomita 8 na point. Anakuishia tu pale, anaingia mkandarasi mwingine anaitwa China First. Yeye anasogea mpaka kule junction ya kuingia jeshini Kikombo, kisha pale Kikombo kwenda kutokea barabara kubwa kule Chamwino, anarudi tena Chiko. Huyu wa barabara ya katikati naye tuko naye hapa na tumetoka kukagua na kumuuliza anaanza lini ile kazi ili muunganishe hapo. Kuna pale Makulu wanaitwa Mvumi, Mkulu Mvumi kuja Dodoma na kuendelea kule hospitalini, ndio tumempa ile kazi. Niwaambie wana Dodoma, najua shida kubwa ya hili jambo, na ndio maana huyu bwana na urafiki wake mimi na yeye siku hizi salamu yake akiniona haniambii hali yako, ananiambia Ntyuka vipi, ukisogea huku Hombolo vipi, ukisogea huku Mashalingiadi vipi. Tumeamua kumpa haya majina na nadhani yanamfaa. Ili amuishe majina hayo ni siku barabara hii itakapokuwa imefunguka. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sasa wakati naanza kuiangalia barabara, nimemuuliza mkandarasi kwa nini umetoka njiani? Ameniambia ni kwa sababu anatudai hela bilioni 6.4. Anadai hela nyingi kiasi, lakini kwa kesi ya barabara hii ni bilioni 6.4. Yuko wapi mkandarasi asogee hapa? Sasa wewe mwenyewe sasa nimemuuliza kwa sababu niwaambie wana Ntyuka, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miezi hii miwili amelipa jumla ya fedha za wakandarasi bilioni 254, na akiwataka wakandarasi hawa warudi barabarani, na wale ambao walikuwa hawajaanza lakini barabara zimekwisha kusainiwa, ikiwa ni barabara hii hapa pamoja nayo ambayo yuko huyu China First, tumeilipa bilioni 9 juzi hapa wiki iliyopita. Rais Samia oye! Sasa tumebakiza kiporo cha huyu ili aweze kufunguka kurudi tena hapa. Nilipomuuliza wakati naanza ziara, tukikulipa bilioni 6.4 utarudi? Akasema hatorudi kwa sababu ana madeni madeni mengine huko. Nimemwambia anapaswa kurudi. Nataka nimwahidi rafiki yangu Mheshimiwa Mavunde, tunayo malipo ya mwezi huu wa pili, na ni mambo ambayo yanaendelea nayo Mheshimiwa Rais. Tutaipa kipaumbele barabara ya Ntyuka kumlipa pesa huyu anavyodai, arudi safari yake hapa, na ndio maana tumemwita ofisini kwa kumtaka tuweke naye ahadi ya kwamba sisi tutakapokwenda kumlipa ahakikishe na yeye anarudisha vyombo, anarudisha wafanyakazi, anarudisha machineries, aanze kazi tena kwa mara nyingine hapa. Tumekubaliana ya kwamba anakuja na timu kubwa ya viongozi wake, sio yeye mwenyewe, anao viongozi wake. Tena ni kesho Jumatatu, ili mara moja fedha zitakazopatikana katika mwezi huu wa pili tutakuja kuifungua hii barabara iweze kufanya ujenzi kama kawaida na tuweze kusonga mbele. Kwa hivyo watu wa Ntyuka, kilio chenu kimesikika, na Mheshimiwa Diwani, kilio ulichokuwa unapitisha kwa Mheshimiwa mbunge, kilio chako kimefika. Nataka niwahakikishieni tutakuja na tutaanza kazi hiyo, na tutakapokuja kuanza itakuwa ni usiku na mchana, day and night. We will pay you 6.4.
Billions Tanzania shillings. And as I said before, immediately after we pay you, you mobilize and you resume the work immediately, day and night. And this is a promise specific for Ntyuka Kikombo Road. We want to resume. And this February, we will pay you your money. Kwa hivyo nataka niwahakikisheni watu wa hapa Dodoma, kazi kubwa inaendelea Dodoma, na endeleeni kuwa na matumaini makubwa, na ninawaombeni, ninajua mna mapenzi makubwa na Rais Samia, makubwa sana, na kazi kubwa ameifanya hapa na anaendelea kuifanya. Tuna mradi mkubwa hapa, ukiacha hizi zinazolisha mji, hiyo barabara kubwa ya kutoka Chamwino mpaka kuingia Dodoma mji jiji, Rais Samia ametuidhinishia mradi mkubwa, na sasa tunakwenda kumpata mkandarasi wa kutengeneza hiyo barabara. Baadhi ya maeneo itakuwa barabara 6 na baadhi ya maeneo itakuwa barabara 4. Yote yanafanyika hapa katika mji wa Dodoma. Hongereni tena kwa mara nyingine. Hatuwezi kutia doa kazi kubwa na nzuri inayofanyika na kuendelea kule kwa kazi hii ambayo tayari ilikwisha kuanza na ikasimama. Niwape matumaini, kilio chenu amekifikisha. Na kazi ya mbunge ni ushenga, na huyu kazi ya ushenga kwa Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kijana wenu mbunge na Waziri Mavunde ameifanya na anaendelea kuifanya, na sisi tulioaminiwa na Mheshimiwa Rais hatutalala, tutaifanya kazi hiyo usiku na mchana. Na niko hapa na mkandarasi mkubwa kabisa, injinia, na huyu ndio mwajiri wa hawa. Ninamwambia tena mbele yenu hapa, fedha itakayoingia mwezi huu wa Februari, Chiko kwa maana ya barabara ya Ntyuka tuipe kipaumbele. La pili amelisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, la fedha za fidia. Hili jambo la 7.9 billions, si ndivyo? 7.4 billions ambalo liko katika hatua mbalimbali, ninawaombeni zikamilishwe hizi hatua. Sasa ukisikiliza vizuri ni kwamba bado halijakamilishwa zile hatua. Kamilisheni zile hatua, kisha zifike katika hatua zingine za juu. Najua kwamba sasa hivi ziko katika hatua za mthamini mkuu wa serikali, amalize mthamini mkuu wa serikali, ziende mbele na tuzipeleke hazina. Mwezi uliopita tumelipa jumla ya fedha zilizokubalika na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais takriban zaidi ya bilioni 20 tumezilipa za fidia kwa maeneo mbalimbali yaliyokuwa yakidai hapa nchini. Kwa hivyo na ninyi mtalipwa fedha zenu mara tu baada ya kuwa taratibu zote za kisheria zimepitiwa. Lakini lililo muhimu zaidi ni kumrudisha mkandarasi arudi hapa kuendelea na kazi. Ninatamani kuona kwamba yale maneno makali yanayoendelea kusemwa yasimame kidogo, ipite subira, ili kusudi Februari si ndio hii hapa, tumlipe mkandarasi arudi hapa afanye kazi. Kazi yake huyu bwana, kazi yake Mheshimiwa diwani na diwani wamemaliza. Kazi iliyobaki ni yetu sisi, na wala hata sio ya Mheshimiwa Rais. Nimesema Rais anatoa pesa nyingi sana, kazi ni sisi hapa tunaomsaidia Mheshimiwa Rais, mimi Engineer Besta na timu nzima hii. Mishale yote ya kwetu sisi sasa, mishale sio ya Antony wala mishale sio ya diwani wala mishale sio ya Rais Samia, ni ya kwangu mimi Abdallah Ulega na watendaji, maana sisi ndio tulioaminiwa na kupewa dhamana hii ya kusimamia kazi ya kutaka mkandarasi aresume na kurudi tena hapa. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mavunde, akianza kurudi tu hapa mwezi Februari mwishoni, mara baada ya kumrudisha tena, Mkandarasi anapoanza kurekebisha, maana nimeikagua barabara, umenipeleka mpaka kule Mvumi, pale Makulu, yote ni yake, ilikuwa nataka kunionyesha connection itakapokuwa. Nimeiona barabara imetumika kwa kusema kweli, kama ulivyosema, baadhi ya maeneo mpaka majani yameota. Kwa hiyo kuna kazi ya kurudishia tena huyu. Atakaporudi nirudishe tena hapa, wakati mitambo itakapokuwa imeanza, na ninyi tutawaalikeni tuje kushereheka kwa pamoja. Na kupeni matumaini, tutafanya kazi hiyo bila ya woga wowote kuhakikisha ya kwamba kazi hii inafanyika. Nimeshuhudia mimi mwenyewe na ni haki kumrudisha tena mkandarasi arudi kufanya kazi hapa. Ndugu zangu, mwisho nimalizie, endeleeni kuunga mkono jitihada kubwa na nzuri anazofanya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, heshima kubwa anayoileta hapa Dodoma. Msirudi nyuma, na tunawashukuru wana Dodoma. Hapa juzi mlikuwa wenyeji wa mkutano mkubwa ulioamua hatima ya taifa letu, uliofanya kazi kubwa ya kumrudisha na kumpa tena imani ya Watanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ilipoamua kwa kauli moja kumteua tena ya kwamba muda utakapofika sisi hatuna mwingine, tunaye Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeshamweka pale mbele kwa kauli moja. Na mambo haya yamefanyikia hapa Dodoma, hatuwezi kuiangusha Dodoma kwa kazi kubwa na baraka kubwa mlizotupatia. Ni lazima tutafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha ya kwamba mambo hapa Dodoma yanakuwa mazuri mazuri sana. Ili nilitaka nilitolee shukrani. Na najua kwa kazi hizi kubwa na nzuri anazozifanya Rais Samia, ukifika ule muda mwezi wa 10, na kwa kuwa humu kote tutakuwa tumesha saga saga, mimi niwaambieni katika hiki kipindi cha miaka 3 cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya kilomita za lami 1190, right, amezitengeneza ndani ya miaka 3, zimeshakamilika. Kuna zingine 1900 zinaendelea, ikiwemo hii ya Ntyuka. Tukiikamilisha tutakuwa na jumla ya kilomita takriban 3000. Dunia inashangaa, inawezekanaje katika umri huu mfupi wa muda mama huyu akayafanya haya mambo makubwa? Hiyo ndio karama ya wakina mama, na nyie wengi mnafahamu hapa, wakina mama wana karama ya kipekee. Leo ukinipa mimi shilingi 10,000 Abdalla, au ukimpa Antoni shilingi 10,000 huyu Ntyuka Kikombo, ailishe familia kuanzia asubuhi mpaka jioni, utawakuta watoto na njaa hapa. Lakini ukimwachia 10,000 hiyo mama, nataka nikuhakikishie, asubuhi chai itanywika, chakula cha mchana watu watakula, na usiku chakula kitaliwa. Tena kile cha usiku, na wewe baba ukirudi unakuta chakula chako wali ule umejaa katika sahani ile, alafu pale juu kumewekwa kipanya hivi cha kuku na mchuzi wake pembeni na vimboga mboga. Kule kwetu pwani kile chakula huwa kinafunikwa na kitu kinaitwa kawa, na huku kwa Wagogo kipo vile vile kawa. Kweli si kweli jamani? Alafu lile kawa huwa linaandikwa maneno, maneno yake ni mazuri, hayawagi mabaya. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Ndio maneno yanakuwa yameandikwa hayo. Ninyi wakina mama mna karama kubwa sana, na karama hiyo ameionyesha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yamefanywa mambo makubwa na mazuri kwa muda mfupi sana. SGR hii hapa, Kigongo Busisi inaendelea, mabarabara haya yote tuna saini na kuyaanzisha asubuhi, mchana na jioni. Mavituo ya afya ndio usiseme, mashule, hata kwa diwani hapa shule ipo pia nzuri sana tu, Kikombo kule shule iko mpaka hospitali nzuri sana pale Kikombo, tena na shule ya mfano tumejenga pale Kikombo. Huyo ndio Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuwezi na hatuko tayari kuyatia doa mazuri haya makubwa anayoyafanya kwa taifa hili kwa kesi ndogo ya namna hii. Mimi Abdallah Ulega na wenzangu katika Wizara ya Ujenzi tulioaminiwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ninawaahidi wana Kikombo, ninawaahidi wana Ntyuka ya kwamba mkandarasi huyu atarudi kufanya kazi mahala hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana wana Ntyuka na wana Dodoma wote kwa ujumla. Na nataka nikuahidi rafiki yangu Waziri Mavunde ya kwamba mimi sitakuangusha wewe pia. Nitahakikisha ya kwamba mishale ile isikurukie wewe, ije kwangu mimi. Wewe ni kijana mzuri unayefanya kazi kwa ajili ya taifa hili na umeaminiwa. Na mimi na Antony niwaambie wanantyuka hapa, huyu ni rafiki yangu sana, sikutaka kuyasema maneno haya, lakini ngoja niwaambieni kwamba kwa nini hata leo pamoja na mazingira yote nikasema lazima nije hapa nifanye kazi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, Antony ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Nikija Dodoma kwa mara ya kwanza kama mwenyekiti wa vijana, nimelala kwenye mji wa Bwana Antony hapa. Vijana tunaita ghetto. Sikuwa na hela ya gesti ya kwenda kulala. Hiyo ni kuonesheni kwamba nchi inatengeneza watu wake, inapika watu. Kwa hivyo huyu ni mtumishi aliyepikwa na kutengenezwa, ndio maana hakuwa na raha mpaka ahakikishe waziri aje. Na kwa kweli kama asingeleta, yawezekana nisingepata hii picha hii, nisingeiona hii picha. Kunileta kwake kumekuwa ni dawa. Kesi ya shamba inaamuliwa shambani, kesi ya shamba haiamuliwi ofisini. Niliona mimi maandishi, nikampiga piga chenga, akaniambia hapana, lazima ufike ukaone. Nimefika, nimeona hapa si mbali, kusema ni masafa, bunge liko pale, Ntyuka ndio hii hapa. Na kwa sababu mimi nilishambatiza jina na nimembatiza kwa maji, sio kwa moto, ya kwamba utaitwa Ntyuka Kikombo, na jina lako lingine litakuwa ni Hombolo, na jina lako lingine ni Uhumo Mwashalinjaji. Akakubali. Basi leo nimefika. Tuko pamoja, tutakuunga mkono, tutaendelea kukuunga mkono kadiri itakavyowezekana. Tutaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais aendelee kutupa pesa kwa ajili ya wakandarasi hawa waendelee kufanya kazi. Ameshafanya hivyo na naamini ataendelea kufanya hivyo. Asanteni sana.
Tano tena.
Wanantyuka oye!
Oye!
Damcheni.
Ale.
Ile tafsiri yake mtaipata kwenye kamusi Damcheni, Mheshimiwa DC. Ni fumbo nimemwambia mwoneni DC alivyo mfupi. Damcheni. Ndugu zangu Wanantyuka, kwa niaba yenu naomba nitoe neno la shukrani. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi hapa Ntyuka, nadhani wewe hujaribu kuweka maneno mepesi, lakini nataka nilete kwamba Antony amekuleta hapa sio uje useme, amekushtaki kwa Wanantyuka. Na umekiri kwamba mishale hiyo ihame kwa Antony, ihame kwa Mheshimiwa Diwani. Sasa hata mimi Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri, niko na wewe usiku na mchana, nitakuuliza Ntyuka vipi? Sisi wewe ndio ulikabidhiwa zizi linaloitwa barabara au ujenzi na Mama Samia. Hivyo tutakuuliza wewe, hawa waliopotea wamepotelea wapi? Barabara ile haishi, hatumuulizi mama tena, tutakuuliza wewe.
Sawa.
Kabisa.
Tutakuuliza wewe kwa sababu umepewa kibali cha kusimamia ujenzi wa namna ya barabara, viwanja. Wewe tutakuuliza barabara ya Ntyuka, wakati anaenda kufuta jina hili mpaka Antony asiite Ntyuka Makulu Kikombo, uwe umesha maliza. Na mimi na mtaji wangu vijana, mama ameamini, sio kama amekuja kwa kubahatisha. Mama amefanya ramli, alipiga ramli ya kweli na watu wakasema taile, yani imekubalika.
Saidieni mama, sisi Chama cha Mapinduzi wenye serikali yetu, wenye duka letu, bado tuna imani na nyinyi. Kwa kuwa umewaahidi nisiwapotezee utamu wa kufikiria, naomba niishie hapa. Asante sana, nashukuru sana, na uje baada Mheshimiwa Antony mlete aje aanze kuona ujenzi unaanza. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Abdala Ulega, mbunge wetu wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Antony Peter Mavunde, Mheshimiwa DC Jabir Shekimweri, mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Charles Mamba, wageni wote ambao mmeambatana na msafara wa Mheshimiwa Waziri kuja Ntyuka kwa ajili ya ukaguzi wa barabara. Mheshimiwa, kwanza nikukaribishe sana Ntyuka kwa ajili ya kuja kuangalia changamoto za barabara, kwa nini imesimama ujenzi huu. Changamoto hii kwa sisi kwetu wanasiasa inaleta alama za kiulizo, lakini leo kwa sababu umeleta mwarobaini na uhakika 100% kwa nyie wasaidizi wa mama na sisi wasaidizi wa mama tutamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba barabara hii imejengwa tena kwa wakati. Nikushukuru sana kwa tamko lako kwamba mwezi huu Februari utahakikisha kwamba mkandarasi ataingia site kwa ajili ya kumalizia kipande hiki cha kilomita 8.6 Ntyuka. Asante sana.
Asante sana.
Ninashukuru kwa kuja, tumesikia mliosema, lakini tunaomba utekelezaji. La pili, yani hapo kwa kweli hata kama ni mtu amekufa hata humjui, panaumiza hapo. Hebu mkitoka hapa msipande magari, shukeni kwa mguu mfike pale mkaangalie, ndipo mtakavyoendelea. Asanteni na shukrani.
Asante sana. Asante. Tutaenda.
Jina naitwa Joshua Kinyoyo, na nadhani huyu mama alichokieleza hayo makaburi mimi ni ya wazazi wangu.
Sogeza nani mic.
Mimi ninaombi kwa serikali yangu.
Yes.
Ningeomba labda hii barabara ifunguliwe. Kuona wanaingia kwenye makaburi, wamekuwa wakikanyaga makaburi yetu siku zote, kila siku iendayo.
Hilo linaisha leo hapa. Don't worry. Mpeni mzee.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Atanas Magesa.
Hakuna kukanyaga watu. Sisi tunataka baraka ya wazazi wetu waliotangulia. Ndio.
Hatuna tatizo na DC, hatuna tatizo na mbunge, hatuna tatizo na diwani. Wamefikisha tuliowaambia. Kwa uelewa wangu, na wewe leo umeahidi.
Ndio.
Ulishaahidiwa sana.
Ndio.
Lakini nakuamini. Ulipokuwa mwenyekiti wa vijana na mimi kuwa mwenyekiti wa vijana wilaya.
Asante.
Bosi wangu alikuwa huyu.
Asante.
Sasa niseme jambo moja.
Ndio.
Swala la fidia. Kuna wengi wamekufa. Limechelewa miaka 6. Hili ahadi hizi sio za mwisho. Umesema mwezi wa pili na huu ni mwezi wa pili. Jambo jingine ni washauri serikali, punguzeni miradi mipya. Mimi ni mtaalamu.
Na mkuu wa wilaya wetu na waheshimu pia na wananchi. Kwanza tushukuru jamani, tushukuru kwa jinsi tulivyosikia, na ni ukweli kwamba watu walijipanga sana kumpiga huyu bwana Mheshimiwa Mavunde maneno, kwa sababu mimi ni mwalimu, naomba nifundishe. Ni mara nyingi sana tunadhani kwamba ukiwa mbunge au waziri unaweza kucommand vitu. Ni vizuri mje mtuchukue siku moja mkiwa na mabaraza, baraza la mawaziri, wachungulie mjadala mnaofanya kila mmoja anapoomba kipande cha keki.
Ndio.
Lakini alivyosema hii barabara, mimi nafundisha biology, mara ya kwanza nimegundua kuna mchwa wanakula kokoto. Hapa kulikuwa na kokoto, mchwa wamekula. Kwa hiyo tukichelewa na uhakika kokoto waliomwaga Chiko, mchwa hao ambao wamepatikana wa biolojia wanaokula kokoto, mtaanza upya. Tunaomba kama ulivyoahidi, sisi hatuna cha kumuuliza Mavunde, na atakuwa ni kichaa, atakuwa kichaa kabisa wa kupeleka Mirembe tena.
Atakaye mshtumu kama tulivyokuwa tunamshtumu tangu jana atakuwa kichaa, na nitashirikiana na wenzangu kumpeleka vilevile. Kwa hiyo tunachoomba, ahadi hii, wameongea kaburi, naomba nisisitize, hata mimi inaniuma sana. Mmechelewa tu kidogo, kuna skena ilishindwa kukata kona pale, lazima ikanyage kaburi. Kwa mila zote za Kiafrika, kaburi ni nyumba ya mtu. Kuna mama mmoja analalamika hapa, hajapata watoto miaka 6 sasa, sio miaka 3, sio. Wakitaka kutafuta hata mtoto, gari imeshakwangua paa. Gari imeshagonga paa yake pale. Sasa kiubinadamu, gari inapopita kwako kila dakika gari imegonga paa, gari sijui za takataka zile. Hapa ni kama dampo, kuna takataka zinatoka mjini. Kwa ubovu wa barabara, takataka zinadondoshwa barabarani, zingine hufai kuangalia. Kwa hiyo tunaomba hii tutamweka Mheshimiwa Mavunde pazuri, kwa sababu wananchi wana tabia ni kama watoto mapacha. Sikujua wameshakwenda, nasikia kuna barabara inajengwa Zuzu kwenda wapi Zuzu? Kizota Zuzu. Jana niliona mjadala sehemu fulani mrefu sana. Hiyo barabara wanasema eti ina miezi 3. Nikauliza miezi 3 utamalizaje na kushindilia na kumwaga lami? Kwa hiyo wanataka kusema huku Ntyuka sio watu muhimu, kuna watu muhimu sehemu nyingine. Kwa hiyo wanampa pressure huyu, na wakati huu wa uchaguzi binadamu tunasahau sifa yetu kwa Mungu, kwamba sisi na Mungu tunafanana sifa hii, kwamba ukiniambia mimi leo ni handsome hivi nilivyo tu, ukiniambia I'm very handsome sana, yaani mimi nitafurahi, nitakufanyia unachotaka. Lakini ukiniambia Nyaongo na kichwa kikubwa, tumbo limekaa vibaya, alafu unaniomba nikusaidie 50,000, sikupi. Kwa hiyo ninaomba wananchuka, mbunge wetu na waziri kijana mwenzake, tuwachukue kama vijana wetu, tuwasifu kwanza kabla hatujawaomba kinachofuata. Yule anayeanza na kashfa ndo anaomba atachelewa sana. Mungu awabariki sana.
Kague kama walivyoomba wananchi, karibu kwa ukaguzi. Anakagua waziri.
Ile diversion na nitaitolea maelekezo hapa hapa ili wafanye maboresho. Hilo la kwanza. La pili, nimesema ya kwamba huyu mkandarasi ametoka kazini ni kwa sababu hajapata malipo, si ndivyo hivyo jamani? Nimesema mwezi huu, leo tuko tarehe ngapi? 9. Ni kwa sababu hawa hawajalipwa ndio maana wameachwa, hawakuguswa na ikatafutwa mbadala.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa. Ndio.
Kwa hiyo wakilipwa hawa, maana yake ni kwamba hapa ndio njia.
Diversion itakuwa hii hapa. Ndio, ndio mheshimiwa.
Okay.
Yeah.
Na hawa wamo katika ile orodha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miongoni mwa wale wanaotakiwa kulipwa.
Ndio wapo, wapo. Ndio wapo.
Okay.
Yeah.
Vipi wewe? Abi vimeruka juu kwa juu. Wewe uliingia umeanzia kule?
Okay. Sawa sawa. Unaona sawa. Ni kwa sababu ya magari makubwa yanayopinda hapa, kwa sababu hii kona ni kali, na mwenyewe ameweka ulinzi mkali sana ili iweze kunyoka moja kwa moja ili tuyanusuru makaburi.
Yanashindwa sana kata hii. Ndio. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Na hawa wako sehemu ya wale wanaopaswa kulipwa.
Ndio mheshimiwa.
Yes, mpe microphone mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Waziri, mgeni akija, wageni huwa wanapona, sio?
Yes.
Mimi nitaka nishauri kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani kuweza kuwafahamu hawa mabwana, alafu tunegotiate nao pembeni,
Ndio. Ndio. Ndio.
win-win ya kufanya kwa haraka, tupishe elevation inyoke hapo, tusidisturb makaburi.
Ndio. Familia hizi ziko wapo wenyewe.
Sawa. Kwa hiyo nitaomba tukutane nao hawa pembeni.
Haya sasa basi, yes, hiyo kazi sasa ni ya mkuu wa wilaya. Diwani umsaidie mheshimiwa mbunge, muwapeleke kwa mkuu wa wilaya mkakutane Na hilo jambo mkuu wa wilaya lifanyike haraka iwezekanavyo, kesho Jumatatu walete, wakae naye tuzungumze, tuone ni kitu gani kinachoweza kufanyika. Mimi naamini kinaweza kukafanyika kitu hapa lakini kwanza mkuu wa wilaya, hebu lichukue tufanye kazi. Ni kweli tumeona makaburi yamepondwa pondwa hapa, na kwa mila na desturi yetu jambo hilo linaweza likatuletea tabu kidogo, au sivyo jamani? Tunaheshimu sana wenzetu waliotangulia, ndio maana tunawaombea kila kukicha. Hatutaki jambo hili likose baraka, tunataka jambo letu hili zuri lipate baraka, au sivyo jamani? Kwa hivyo mbunge na diwani kesho na mkuu wa wilaya kikao kitakaliwa. Mimi nafikiri nimeona wananchi, nimeona na nimeona mwenyewe kwa macho yangu ugumu wa jambo hili.